Mpenzi wangu, sasa hivi nimekuwa sikupati kwa wakati. Unanipa ahadi zisizotimia, unanipa kalenda za kutosha. Ni kwamba sasa hivi unampenda sana yule jamaa au?
Mimi si nipo tu.
Unajua natamani yani hata ungeachana na huyo jamaa.
Ndoa hiyo jamani.
Sawa. Unajua nakupenda sana, yani nakupenda sana, nakupenda sana na enjoy nikiwa na wewe. Hebu naomba utafute basi hata sababu yoyote kwa hali hii nilivyokumisi. Aga hata unaenda nyumbani kwenu kusalimia, tupate angalau hata wiki moja, wiki mbili, ni enjoy na wewe. Yani nimekumisi sana.
Usijali wewe, mimi nitakuja.
Kweli.
Oh.
Tashukuru sana mama.
Haya sawa, mimi ngoja niwahi kwa nyumbani.
Basi sana nashukuru.
Haya, bye.
Bye, I love you.
Bye, I love you.
Mapenzi yanaumiza sana brother. Unachonifanyia sio busara kabisa. Tambua ya kwamba yule ni mke wangu. Nimetoka naye mbali sana mimi brother. Light kama yule mwanamke ungemuona kabla sijamuoa, usingempenda. Sio kwamba hapo awali alikuwa havutii, la hasha. Ila usingempenda kwa sababu wewe unapenda wake za watu. Ngoja nikwambie jambo. Jaribu kuvuta picha. Light kama ingelikuwa ni mke wako anatendewa unaoyatenda kwa mke wangu, anasurubiwa namna ambavyo unamsurubu mke wangu kitandani, ungelipokeaje wewe hilo? Mwanamke yule ni nuru katika maisha yangu. Kwa nini unatumia nguvu yako kumlaghai na kumrubuni mke wangu kaka? Hicho kidogo Mwenyezi Mungu alichokubariki ni kwa ajili yako na familia yako, na sio kutesa na kuumiza ndoa za watu. Unataka uniambie ya kwamba ni kweli umekosa kabisa wanawake wasiokuwa na wanaume duniani? Tafiti mbalimbali zinaonyesha ya kwamba wanawake ni wengi sana kuliko sisi wanaume kaka. Mwanamke anaumiza, mapenzi yanaumiza brother. Yule ni mke wangu mimi wa ndoa, nimetoka naye mbali sana brother. Laiti kama ningekuwa na nguvu ya kukufanya lolote ningetenda bro, lakini siwezi kufanya maamuzi ya ajabu kwa sababu bado nampenda mke wangu. Wewe ni mwanaume mwenzangu, tafadhali brother, achana na mke wangu. Naweza nikaamua nikuue, nikuue brother, lakini haisaidii. Hayo yote ni maamuzi ya kutokufikiri, na hata kama nikisema nimuue yeye bado haitoshi, ni maamuzi ya hasira tu. Hata kama nikisema nijiue mimi na niwaache wenyewe muendelee kusherehekea mapenzi yenu hapa duniani, bado haitoshi brother. Tafadhali, kama kweli wewe ni rijali, tulia na hudumia ndoa yako brother, tulia na familia yako, achana na mke wangu kaka, kaa mbali na ndoa yangu. Hicho kidogo ulicho nacho ni kwa ajili yako na familia yako, sio kurubuni wake za watu. Maisha yanabadilika brother. Leo umekutana na mimi nimeongea haya, usinione mjinga kusha kuzungumza brother. Kesho utakutana na mwingine, na hapo ndo zitatimia zile za mwizi 40 brother.